Mashaka yenu yanayowajia kwa sababu ya mashaka yenu, mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Nayo itakula miili yenu kama moto, siku ile Bwana Yesu atakapofunuliwa. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila nyingi. Unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Nayo itakula miili yenu kama moto, siku ile Bwana Yesu atakapofunuliwa.
Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa zenu. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjio, ya machinjio.
Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Nayo itakula miili yenu kama moto, siku ile Bwana Yesu atakapofunuliwa. Mmehukumu mwenye haki mkamuua, wala hana nguvu za kushindana nanyi, wala hana nguvu za kushindana nanyi.
Yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Dhahabu yenu na hiyo fedha yenu zimeingia kutu, na hiyo kutu yake itawashuhudia. Nayo itakula miili yenu kama moto, siku ile Bwana Yesu atakapofunuliwa.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu,
kwa maana kuja kwake Bwana, kuja kwake Bwana, Bwana kunakaribia.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu,
kwa maana kuja kwake